Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Maashara almuslimin, bado tukiendelea na msururu ya darsa yenye kuangazia makosa tunayofanya katika swala na tahara. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia masala ya mtu kuhudhuria msikiti ili hali ana harufu mbaya. Kadhalika tukaangazia masala ya kunyosha safu na kujaza pengo katika safu. Leo insha Allah tutaangazia makosa nyingine ambayo baadhi ya waumini hufanya pindi wanaposwali. Katika makosa ambayo baadhi ya waumini hufanya ni atasahul fi satri al-aura, ni mtu kuchukulia wepesi masala ya kustiri aura. Na satru al-aura ni shart min shuruti salah, kustiri aura ni katika sharti ya sala. Ma maana shart? Ni nini maana shart? Shart kwa lugha ya Kiswahili ni sharti, kwa Kiingereza ni condition. Maana sharti ni kuwa ikikosekana hii swala hakuna. Mathalan, sharti katika nchi hii ya Kenya, mwanafunzi kupata ID afike miaka mingapi? 18, 18. Sasa 18 ni sharti. Kwa hivyo hata awe na pesa kiasi gani, akiwa na miaka 13 hawezi kupewa ID. Kwa hivyo kadhalika sharti hii sasa hiyo huitwa sharti. Na sharti ya swala bimaana ikikosekana hii hauna swala. Sasa satru al-aura ni mtu kustiri aura yake, na satru al-aura ni katika swala ni tofauti na aura ambayo sisi tunayofahamu. Sisi tukisema aura saa zingine ni aibu, au aura saa zingine ni tupu ya mbele ama nyuma, lakini satru al-aura katika swala ni masala mengine. Ya kusudiwa nini? Anna ala almusalli rajulan kana au imra'atan an yastira auratahu kamila, astiri aura yake kamila. Kivipi? Wa ma'lum anna aurata ar-rajul fi as-salah min as-surrati ila ar-rukbah, na kama tunavyojua aura ya swala katika mwanamme ni baina kitovu na magoti, baina kitovu na magoti. Wa auratu almar'a jamii badaniha ma ada wajhiha wa kaffaiha, na aura mwanamke katika swala ni mwili wake wote isipokuwa viganja, si mkono, viganja, the arms, the palms walwajh. Hizo ndo inaruhusika ionekane katika swala, mengine hata miguu hairuhusiwi. Hasa makosa hutokezea wapi? Wa min almukhalafati almubtilati lis-sala, na katika makosa tunaofanya ambayo huharibu swala, waweza kuona kwamba umeswali lakini hauna swala. Wa min almukhalafati almubtilati lis-sala tasahul ba'd almusallin wa khasatan ash-shabab, ni watu kuchukulia kwamba ni jambo dogo, hasatan mabarobaro vijana, fi satri al-aurati athna as-salah, mtu kustiri aura yake ndani ya swala. Na tumesema aura katika swala kwa mwanamume ni baina kitovu na magoti. Hasa baadhi ya wavulana hufanyaje? Baadhi ya vijana wetu hufanya nini? Fabadhuhum yusalli bisarawil qasira, wengine huswali kwa suruali ambazo zinafika magoti, kisha juu yake wakirukuu ama wakisujudu suruali hurudi mbele na magoti huonekana. Kwa hivyo huyo mtu hajastiri mwili wake katika swala kama ni mwanamume, ikiwa magoti yake unaonekana. Au mashquqa, au baadhi utaona ya vijana huvaa nguo mashquqa iliyokatwakatwa, tudhhiru ba'd al-fakhidh, utaona baadhi ya design hasatan kama ni jeans imekatwakatwa, inaonesha baadhi ya mapaja. Hasa unaona kijana ya swali amevaa nguo na hajavaa pia, amevaa suruali ndefu, lakini fi nafsi alwaqt mashquqa, imechanwa chanwa na mapaja yake inaonekana. Sasa hii ni aura na mtu hana swala. Na wengine katika swala ni kwamba huvaa t-shirt ya kuwabana ama suruali ya kuwabana, kisha wanaporukuu au wanaposujud sehemu zao za nyuma huonekana, mpaka inakuwa ni aibu. Yule ambaye anayeswali nyuma yake huona haya. Anaporukuu na anaposujud, utaona hata aura yake pale inapoanza kukatika unaiona katika sehemu unaposwali nyuma yake waona.
Sasa mtu kama huyu aweza kuja msikitini akaona kwamba ameswali dhuhur, ametekeleza wajib, ameswali asr, lakini la salata la, hana swala yoyote. Kwa hivyo katika mambo ambayo makosa vijana wetu hufanya ni hayo, ima atavaa suruali ambayo haifiniki magoti vizuri, au atavaa suruali ambayo ni ndefu yafinika magoti lakini yamechanachana, mapaja yanadhihirika, au atavaa t-shirt ya kumbana au suruali ya kumbana, anaporukuu sehemu yake ya nyuma inaonekana, au sehemu yake ya nyuma makalio yake yanaonekana. Wa hadha yufsidu sala, na hii huharibu swala, na mtu atakutana na Allah ili hali tariku sala, hajaswali, waliyadhu billah. Katika makosa ambayo hufanya upande wa wanawake, wa ba'dhum yusalli biqamisin qasir idha raka'a au sajada dhahra asfala dhahri wa ba'd al-ajzi mimma huwa awra bihayth yarahu man khalfa. Hii tumesema waliokuwa nyuma yake wanaona sehemu zake za nyuma. Ama wanawake, makosa inapokuja katika masala satri al-aura, wakadhalika minan nisa man tusalli bithiyamin la tughatti kamila aqdamiha. Utaona baadhi ya kina dada wanaposwali wanaswali ili hali wamevaa mavazi ambayo haifiniki miguu yake, na miguu haifai kuonekana unaposimama kama wewe ni mwanamke katika swala, haifai kuonekana. Tayib, au yudhhiru au tudhhiru juz'un min sha'riha, au baadhi ya wanawake wakifunga hijab hawafungi vizuri. Utaona baadhi ya kama tuita kishungi Mombasa, sijui kumuhitaji, wanaachilia nyele kidogo inaonekana, akifunga hijab nyele inaonekana kidogo. Sasa hii huharibu swala. Mwanamke akifunga hijab nyele yake haifai kuonekana. Tataja dalili zote, zipo dalili ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au katika makosa dada zetu hufanya, au talbisu thiyaban raqiqa tasifu ma waraaha min albadan, imma tavaa nguo ambayo ni transparent, inaonesha maumbile yake. Yani mwanamke akiwa amevaa mavazi haitakikani kujulikana mstari ya miguu yake iko wapi, mahali V-shape miguu kugawanyika nusu kwa nusu. Lakini baadhi ya dada zetu wanavaa nguo ambayo ni raqiqa. Raqiqa bimaana nguo ambayo ni laini na mtu aweza kuona akisimama mahali kuna mwangaza mbele yake, wewe ulioko nyuma yake waona kila kitu through. Na mwanamke hafai kuswali na nguo kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tunapostiri au tunapojistiri wakati wa swala tuchukue nguo nzuri. Qala ta'ala, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu munapokwenda msikitini na mnaposimamisha swala chukueni nguo na mavazi ambayo ni mazuri, msiende na nguo ambayo hairidhishi na haiwastiri kisawasawa. Ama mwanamke ambaye anayeswali bila hijab au baadhi ya nywele yake inaonekana, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asemaje? La yaqbalu Allahu salata haidhin illa bikhimar. Hadith rawahu Tirmidhi wa Abu Daud ibn Majah. Asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah hakubali sala ya mwanamke aliyebalighi illa bikhimar, illa awe amejifinika. Sasa ikiwa nywele yako yaonekana, swala yako haikubaliwi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, je, ni lazima tuvae nguo ndefu ama saa zingine tuvae nguo ya kufika kiuno? Je, yatosheleza mwanamke akivaa dress kuanzia mabega mpaka chini inatosheleza mwanamke anaposwali, au lazima achukue leso ama kanga afunge kiuno ili ifinike miguu? Hiyo ni lazima? Rasul aliulizwa. Aliyemuuliza ni Ummi Salama radhiyallahu anha, kama ilivyopokewa katika hadithi fi Sunan Abi Daud wa hadithun sahih. Asema Ummi Salama annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, atusalli almar'atu fi dir'in wa khimarin bighairi izar, je, mwanamke anaweza kuvaa dress mpaka chini na ajifinike vizuri, hiyo yatosha, ama lazima pia avae nguo afunge katikati ya kiuno, kanga au leso afunge katikati? Kuna nguo wanawake wa Somali huvaa kwa dira chini, yaitwaje?
Gorgorot hiyo hiyo hiyo, nilikuwa natafuta hiyo imepotea. Je, ni lazima avae hiyo gorgorot ama akivaa nguo kuanzia mabega mpaka miguu na hijab inatosha, ama ni lazima nivae nguo ya katikati? Ar-Rasul aliulizwa na Ummi Salama. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, idha kana ad-dir'u sabighan yughatti dhuhura qadamaiha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa ile nguo amevaa ni nguo ndefu na yafinika miguu yake, yafinika miguu yake, basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema haina shida. Kwa hivyo mwanamke halazimishi kufunga hiyo gorgorot ama ni kanga leso afunge kufinika, ikiwa nguo yake yafinika kuanzia juu mpaka chini na avae hijab, that is enough for her. Kwa hivyo hapa tupata dalili ya kwamba ikiwa mwanamke yoswali na miguu yake yaonekana hajafinika miguu yake, Allah hakubali swala hiyo, kwa sababu aura ya swala ni mwili mzima isipokuwa viganja. Viganja is from here, palm, viganja na uso, bas mwanamke katika swala hiyo ndo inaruhusiwa kuonekana, mengine yakionekana hairuhusiwi, swala yake hamna. Kadhalika katika mavazi, ulama huongeza faida katika kujistiri, jiepushe na nguo ambayo iko na picha, hasatan iko na wanyama au hayawan, viumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, na mtu amekuja ameweka picha hiyo, alafu aje kuswali ameweka katika mavazi yake. Kama ilivyokuja ulama wanasema, waliyabtaid almusalli an almalabis allati fiha suwar, na mslamu ajiepushe na mavazi ambayo iko na picha. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li Aisha radhiyallahu anha indama satarat janiba baytiha bithawbin lahu alwanun wa nuqush, amiti anni, qala sallallahu alayhi wasallam, amiti anni fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati. Anaposwali mtu na mavazi, asivae mavazi ambayo yanamshawishi, ima iwe na wanyama ama iwe na nakshi inamshawishi mtu anaposwali. Kwa nini? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja ikiwa ameswali, Aisha radhiallahu anha alikuwa amestiri ukuta na nyumba kutengeneza na kama vile pazia, curtains, ameweka ndani ya nyumba yake, na iko na mavazi, iko na rangi na manukush. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali sunna ndani ya nyumba yake, akamwambia amiti anni, emu hii weka kando, fa innahu, kwa hakika, la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati, hizi picha zilikuwa zikinishawishi ndani ya swala. Kwa hivyo katika mambo ambayo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza ni kwamba wakati wa swala tuepukane na yale ambayo yanaushawishi waumini katika mavazi, na usiswali na nguo ambayo ina picha, usiswali na nguo ambayo ina picha. Wakati hauruhusu, lakini naomba niongeze nukta moja muhimu kwa sababu ya wakati. Katika makosa ambayo watu hufanya, aljulusu maa alqudrati ala alqiyam, ni mtu kukaa katika takbiratul ihram ili hali ana uwezo. Utaona mtu yavuta kiti from all that way mpaka mbele, kisha kiswali yakaa na yafunga takbira kama ameswali. Haya ni makosa makubwa katika swala. Yulahadhu ala baadhi almusallin min kibari sinni walmardha, utaona baadhi ya watu wazima au baadhi ya wagonjwa, annahum yatrukuna alqiyama fi salati maa alqudrati alayhi, wanaacha kuswali katika hali ili hali wamesimama, ili hali ana uwezo. Ikiwa shida huwezi kurukuu ama shida ni huwezi kusujud, basi simama, sema Allahu akbar, soma Fatiha, ikifika kurukuu rukuu, ama ukae ndo urukuu. Lakini wewe waweza kutembea nyumbani, waweza kutembea, wasimama. Katika hali ya kusimama watakana useme Allahu akbar, huwezi kurukuu, hapo ndo unakaa warukuu hivi ama kusujudu chini zaidi. Wengine shida yao si kurukuu, wengine shida yao ni sujud. Kwa hivyo utasimama usome Fatiha, urukuu vizuri, kisha uenuke al-i'tidal. Katika sujud ndo ukae, ndo useme subhana rabbil a'la bihamdi. Na hii ndo mwongozo wa Rasul sallallahu alayhi wasallam alimpatia sahabi Imran ibn Husayn. Imran ibn Husayn alikuwa mgonjwa, asema kanat bi bawasir, asema nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na maradhi ya bawasiri.
Nafikiri bawasiri mwajua, hemorrhoids. Asema kanat bi bawasir fasaltu nabiya sallallahu alaihi wasallam ani sala. Sasa kwa sababu bawasiri inaathiri sehemu ya nyuma na mtu hawezi kukaa, nikamuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, swala yangu nitaswali vipi? Qala sallallahu alaihi wasallam, salli qa'iman, swali kama umesimama kama watu wengine. Fa in lam tastati' fa qa'idan, ikiwa huwezi kaa. Fa in lam tastati' fa ala jamb, na ikiwa huwezi swali kwa ubavu. Hadith rawahu al-Bukhari. Ndipo asema yulahadhu ala ba'd al-musallin min kibari as-sinni wal mardha annahum yatrukuna al-qiyama fi as-salati ma'a al-qudrati alayhi. Tutofautanishe mambo mawili. Jambo la kwanza, takbiratul ihram, kama waweza kufanya kama umesimama lazima ufanye, lakini kama waweza ukakaa ukasema Allahu akbar ili hali umekaa na ilikuwa waweza kusimama, ni makosa. Wajlisuna ala alkursi mu'taqidina anna man ajiza ani rukui wassujud saqata anhu alqiyam. Baadhi ya watu huona ya kwamba maadamu mimi siwezi kusujudu basi wacha ni swali kukaa. Huruhusiwi kuswali kukaa. Swali kama umesimama, ikifika wakati wa rukuu ndo hapo utarukuu kama umeshindwa. Swali kisawasawa, ikifika wakati wa sujudu umeshindwa, hapo ndo utaswali katika hali utaswali vizuri, ikifika wakati wa sujudu ndo unakaa. Lakini baadhi ya watu hufahamu dini kimakosa, wakaona ya kwamba maadamu siwezi kusujudu basi wacha ni swali kukaa from A to Z, au maadamu unashindwa kurukuu basi hakuna haja ya kusimama, wacha ni swali kukaa from A to Z. Na hii ni makosa na huharibu swala. Allah subhanahu wa ta'ala alipotuamrisha tuswali yasema waqumu lillahi qanitin, waqumu lillahi qanitin. Kwa hivyo haya ni makosa, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie ilman nafi' na amalan salih, na tujalie ni wale wenye kusimamisha swala kisawasawa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.